Naam, Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Leo ni Jumapili nyingine tena. Kama kawaida kipindi chako kinakujia umejifunza nini kila baada ya ibada ni kutokea hapa TAG Magomeni. Ikiwa ni ibada ya tatu imehitimishwa kama hivyo leo kwa tarehe 18 ya mwezi wa kwanza mwaka 2026.
Wewe ni sababu ya maisha yetu, wewe ni sababu ya uzima wetu.
Mimi ni Frankie H. Ronald na hii ni Sentoretv na Magomeni Gospel TV. Ungana nami tukajue ni nini wamejifunza siku ya leo. Usitoke sha.
Unastahili kuabudiwa, unastahili. Wewe ni sababu ya maisha yetu, wewe ni sababu ya amani yetu. Unastahili kuabudiwa, unastahili.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen. Habari ya uzima.
Ni njema, namshukuru Mungu.
Bwana unaitwa nani?
Mimi naitwa Abimael Nyamjana wa pili.
Abimael.
Yes.
Abimael, wewe ni shehe au?
Hapana, mimi ni Mkristo. Yeah, nimeokoka na mpenda Yesu.
Muonekano kidogo.
Huu muonekano wa kawaida tu, kufuga fuga tu ndevu kama kufuga nywele.
Aha.
Yeah.
Sawa, hebu waambie watazamaji umejifunza nini kwenye ibada ya leo?
Ibada ya leo nimejifunza vita vya kiroho ni vita ambavyo mtu inatakiwa upambane kweli kweli. Yeah, huwezi ukashinda bila kujua adui yako ana nguvu kiasi gani. Ila ukishafuatilia na kujua adui yako ana silaha za namna gani na ana nguvu kiasi gani, ni rahisi sana kumshinda. Hasa ukizingatia kwamba Yesu yu mbele yako.
Aha.
Yeah, utashinda.
Labda namna gani kutokana na somo amefundisha kwamba unaweza kushinda shetani, labda kutumia nini, labda mawe nini au bunduki?
Sana ni maombi.
Maombi.
Yeah, sana ni maombi.
Na vingine?
Vipo vitu vingi, maombi na vitu vinavyoambatana na hivyo.
Aha. Mtumishi amefundisha vitu vingi vingi, lakini pia akagusia dalili za mtu ambaye labda amevamiwa na shetani. Vitu gani tunaweza kujua kwamba hapa tayari shetani ananinyemelea? Dalili zile.
Moja, unaanza kudhoofika, kupunguza kasi ya ibada, kuto kuomba. Ulikuwa pengine kila siku unapolala lazima uombe, lakini inafikia hatua sasa kulala unalala bila kuomba, hata kula unakula bila kuomba. Hapo tayari shetani kasha kunyemelea. Yeah.
Kwa dalili hizo inabidi uanze kufanya nini sasa ili kuchukua hatua ili uweze kuondokana na hiyo shida?
Inabidi urudi magotini. Inabidi kwanza ujue kwamba hapa nimeshatekwa na ibilisi.
Yeah.
Kwa hiyo urudi magotini ili Mungu uombe kwa kutumia ile silaha ya maombi ambayo tumefundishwa, ili Mungu akujaze tena na umshinde shetani.
Naam, naam.
Yeah.
Umeenda vyema sana.
Asante sana.
Atusaidie jina la mtumishi wa leo.
Martin Malesela.
Martin.
Pastor Martin Malesela.
Na Mungu akubariki sana.
Amen.
Yes, umemsikia bana, mwenye muonekano kama shehe, lakini anakuambia yeye yuko vizuri kabisa na neno amejieleza kwa uzuri.
Nimejifunza kwa habari ya vita vya kiroho.
Vita.
Tukaelezewa kwa habari ya vita vya kiroho, tukasoma Efeso 6 mstari wa 10 mpaka 13. Tukaona maana ya neno hodari, tukaona maana ya neno ya vita vya kiroho ni nini, kaelezea pale. Nimejifunza hivyo. Kikubwa nimemwelewa mtumishi wa Bwana.
Hebu tupe kidogo kwa maana ya hodari hapo mtani. Unaposema hodari unakuwa unazungumzia kitu gani?
Hodari ni pale ambako unapokuwa unakutana na vita, ila tunaelezea kwa habari ya kiroho, unakuwa hodari katika maombi, usiwe na hofu, usiogope, yani chochote utakachokutana nacho, wewe kuwa hodari, muamini Mungu yupo na anafanya kazi.
Namna gani unaweza ukashinda vita, labda utafanya namna gani ili uweze kushinda vita kama vita tayari vimekujia?
Nitaingia katika maombi. Nitaomba ili niweze labda Mungu aweze kunisikia zaidi, naweza nikaongeza katika kufunga, katika kutoa sadaka zaidi, ili Mungu aweze kunisikia zaidi yale maombi yangu. Nitakazana katika maombi zaidi.
Kwa maana hiyo silaha kubwa ya vita ni maombi na sadaka.
Silaha vita ni maombi, na pia silaha vita ni kuwa jasiri na kuwa hodari. Unapokutana na vita usitetereke wala usihofu. Kikubwa muamini Mungu.
Amen.
Amen.
Hebu tukumbushe jina lako.
Naitwa Lucy Matias.
Lucy.
Au Mrs. Samuel.
Wow.
Wow.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Yes, tunaendelea. Umesikia hiyo kwa ufupi. Unaitwa nani?
Naitwa Jafet Ezron.
Jafet Ezron. Bwana, kwenye ibada ya leo umejifunza kitu gani? Hebu ushiriki na watazamaji hapa.
Nimejifunza vitu vingi. Kitu cha kwanza kwamba kuna vita ya kiroho.
Yeah.
Na hiyo vita ya kiroho ili uishinde lazima uwe na neno la Mungu pamoja na maombi. Ukiviondoa hivyo vitu Shetani anapata nafasi ya kushinda hiyo vita kwa sababu ana silaha na wewe una silaha. Kwa hiyo usipozitumia zile silaha ambazo ni neno la Mungu pamoja na maombi, unapigwa.
Yeah. Mtumishi wa Mungu ameongea kutoka kwenye ile Waefeso 10, ameongelea swala la hila. Hila ametafsiri kama nini? Nini maana ya hila au unaelewa nini maana mtu akisema hila?
Ile ni kama janja janja, ni janja janja za adui. Ndio hila, janja janja za adui.
Hila ni Yaani kwa maana nyingine unamaanisha kwamba usema janja maanisha nini?
Mitego mitego ya adui ndio hila za adui.
Okay. Kwa ndo maana ya hila. Ni namna gani unaweza kujitoa kwenye mitego ya shetani?
Zipo changamoto, yapo mambo mengi ya kujitoa kwenye changamoto za shetani, ikiwepo kusoma neno la Mungu pamoja na kuomba, lakini pamoja na kujiunga fellowship katika makundi yanayopenda kuomba.
No.
Mojawapo ikiwa fellowship, kuhudhuria ibada za katikati pamoja na yani ibada za kanisani. Hizo unaweza kujitoa na maombi yako binafsi, uwe na maombi binafsi, unaweza kujitoa katika hizo hiyo.
Yeah. Sawa sawa. Mungu akubariki sana.
Amina sana.
Na tunakuja hapa wa. Jamani. Tuko na wadada wazuri hapa. Bila shaka watatuambia amejifunza kitu gani. Madam, angalia kamera, twende. Angalia kamera, tuweze kuongea kidogo. Tunaanza na wewe kwanza. Tunaanza na wewe hapo then tutamalizia kwa madam hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Madam Angel.
Angel.
Yeah.
Hebu Angel tuambie umejifunza nini kwenye ibada ya leo? Tuko live madam, na watazamaji wanategemea kitu kutoka kwako.
Tumejifunza vitu vingi.
Ndio.
Kikubwa ni tumshike Mungu na katika biashara zetu tumweke Mungu mbele na tusiache kuendelea kumwabudu Mungu wakati wowote. Kitabu cha Efeso 6 mstari wa 10 hadi 16. Yeah. Ni kwa habari ya kumtumikia Mungu.
Sawa. Mungu akubariki sana. Yes, ulikuwa unafuatia kipindi cha Umejifunza Nini kutokea hapa TAG Magomeni. Mpaka hapo hatuna la ziada, tukutane katika vipindi vijavyo. Endelea kufuatilia kwenye mitandao yetu kijamii, YouTube, Facebook, Instagram @magomeniallnations, bila kusahau Sentoretv unatupata kwa uzuri kabisa. Mimi ni Frankie H. Ronald, nyuma ya kamera alikuwepo Emmanuel Muhangala. Mungu akubariki sana. Amen.
Ya maisha yetu,
Nataka kwanza nilete tafsiri ya maneno ambayo yanaweza yakawa na kusumbua. Neno la kwanza ni lili hodari. Nimetafuta kwenye tafsiri ya Kiswahili ya kawaida, inasema ni kuwa na uwezo wa kufanya vitu vigumu. Kuwa hodari ni kuwa na uwezo wa kufanya vitu vigumu. Sawa pendwa, eh? Sio vitu vyepesi vyepesi, sio vitu vinyonge vinyonge, sio vitu wanavyofanya watu wote. Kuwa hodari ni kufanya vitu vigumu ambavyo vinafanywa na watu wachache, vinafanywa na watu walioamua, walioweka malengo na kuweka makusudi kutimiza vitu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya tarehe 1 nilizungumza hapa nikasema hivi, kubadilika kwa mwaka inabadilika namba tu, lakini mazingira yote yote tunayozunguka yako vile vile. Kwani Kariakoo imehama? Siko kule kule. Kimara ni kule kule, na kule sijui anakuita Gaza, siku kuko kule kule. Sawa? Mazingira ya kawaida unaweza kuona yako vile vile, lakini kitakachosababisha ionekane mwaka umebadilika, vitu vimebadilika, ni pale wewe muhusika unapoweka mikakati na mipango na kuhakikisha kwamba ile mipango unaifanikisha. Ukishaweka malengo ikafanikiwa, utasema kwamba mwaka huu ulikuwa mzuri au mwaka huu ulikuwa mbaya. Na mwaka mzuri au mbaya unatengenezwa na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa inahitaji mipango, inahitaji malengo ili kutekeleza. Sasa tunaona hapa kwamba hodari ni kuwa na uwezo wa kufanya vitu vigumu, lakini anasema au vizito, au kufanya vitu vinavyotakiwa wakati wengine wanashindwa. Ni kuwa imara. Kwenye Kiingereza inasema be strong.